Hapo Josephat Kimati. Hapa ni TIRDO, shirika la utafiti na maendeleo ya viwanda Tanzania, hususan Dar es Salaam. Tumekuja Nane Nane mwaka huu kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania kuona shughuli mbalimbali za shirika pamoja na tafiti zilizozifanya ambazo ziko mbele yenu hapa. Kwanza kabisa, kwa kifupi, tunao maabara yetu ya chakula, yani Food and Biotechnology Laboratory. Tumekuja na nishati safi ya kupikia, tumekuja na maabara ya energy efficiency hapa. Vyote hivi viko TIRDO na tunahudumia Watanzania mbalimbali. Labda kwa kifupi nieleze kidogo kuhusiana na ajenda hii ya nishati safi ya kupikia, ambayo huu unaona mbele yenu ni mkaa mbadala, yani biomass briquette, itokanayo na mabaki ya mazao mbalimbali ya mashambani. Kwa mfano vifuu vya nazi, mfano kuna vifuu vya tikiti, maranda ya mbao, magunzi ya mahindi, rice husk au pumba za mpunga na mengineo mengi ambayo kila mahali yanapatikana hapa Tanzania. Mkaa huu ulifanyiwa utafiti na TIRDO baada ya kuona kwamba kuna shida kubwa katika nishati ya kupikia, hasa ambazo zinaharibu mazingira, zinazotokana na ukataji wa miti na kuharibu mazingira. TIRDO ikaamua kuja na utafiti huu ambao utakuwa ni suluhisho sasa wananchi wapate nishati ya kutumia bila kuharibu mazingira mbalimbali wanakoishi. Mkaa huu hapa ni safi, hauna moshi kabisa, umefikia viwango vyote vya ubora, sababu sisi wenyewe tuna maabara TIRDO ya kupimia ubora wa mkaa. Kwa hiyo Watanzania waje wajifunze jinsi ya kuzalisha mkaa huu kutokana na mabaki mbalimbali ya mazao, kuzingatia ubora wa mkaa unaotakiwa. Mkaa huu hauna moshi, unawaka vizuri, una joto jingi na ni bora kwa ajili hata afya ya mtumiaji mwenyewe. Na kama nilivyoeleza hapo awali, mkaa huu unazalishwa na mabaki mbalimbali ya nafaka mashambani Tanzania nzima. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha Watanzania wengi waje wajifunze kwa nadharia na vitendo pale TIRDO, kwa kuwa watazalisha mkaa huu kwa viwango ambavyo vinatakiwa katika ubora wa mkaa unaotakiwa katika soko la Tanzania na hata soko jingine lolote ambalo watakuwa wanafikia. Karibuni sana.